Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais na viongozi wote, naomba nikushukuru sana kwa fursa hii njema ili nami niseme machache kuhusu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Rais, wakati uliponiteua kuna swali moja tu uliuliza. Uliuliza swali kuhusu mradi wa Liganga na Mchuchuma. Uko wapi? Tuko wapi? Tangu enzi tunazaliwa tunasikia mradi huu, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ni mradi ambao umenishughulisha tangu uliponiuliza swali hili, na naomba kuwaambia wana Njombe, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni rais wa kimaendeleo, ni rais anayetamani kuona miradi yote ya kimkakati ambayo tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu inaleta tija na manufaa makubwa kwa Watanzania. Mradi huu, Mheshimiwa Rais, naomba kuwaambia wana Njombe, wabunge wao wanafanya kazi nzuri sana wakiongozwa na Mheshimiwa Joseph Kamonga, mbunge wa Ludewa ambako kuna milima ile miwili. Mheshimiwa Rais, kwenye mradi huu upo mradi mwingine mdogo, nao ni mradi wa Maganga Matitu ambao nao nilipoingia kwenye wizara hii ulikuwa na changamoto kubwa, lakini kupitia maelekezo yako Mheshimiwa Rais tunahitimisha, na ndani ya mwezi huu wa 8 tayari amepatikana mwekezaji kuja kuwekeza kwenye mradi wa Maganga Matitu. Mheshimiwa Rais, ninachotaka kuwahakikishia wana Njombe, lakini kukuhakikishia wewe Mheshimiwa Rais ni kwamba mkataba ambao tunakwenda kuingia kwenye mradi huu wa Maganga Matitu ni mkataba huru, mkataba ambao mwekezaji akituchezea basi sisi tunamwambia hapa sio sehemu yako, na hii ni sehemu ya Watanzania, ni sehemu ya Wanaludewa, ni sehemu ya Wananjombe waweze kunufaika nao. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa miongozo yako miema. Mheshimiwa Rais, kupitia mradi wa Liganga na Mchuchuma, milima ile miwili ya makaa ya mawe na chuma, pia kwa maelekezo yako tunakwenda vizuri, na sasa tunakwenda kuhitimisha na aliyekuwa akijiita mwekezaji, na sisi tumegundua sio mwekezaji kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais. Na sasa tunakuelekea Mheshimiwa Rais ni kumwambia sasa inatosha kutudanganya, na sasa tunataka wawekezaji makini, wawekezaji mahiri watakaotunufaisha sisi wana Njombe, watakaotunufaisha sisi wa Tanzania. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, tunatambua pia kilio cha wabunge wa mkoa huu wa Njombe. Leo nimekushukuru sana Mheshimiwa Rais. Wamesimama wote, hakuna aliyeongelea mradi wa Liganga na Mchuchuma wala aliyeongelea fidia kwa ajili ya wananchi wetu wa eneo la Liganga na Mchuchuma. Mheshimiwa Rais, kwa mapenzi yako mema kwa wananchi wetu, tunatambua wamesimama muda mrefu kuhusu kuendeleza maeneo yao. Kwa maelekezo yako na Wizara ya Fedha tumekaa tumekubaliana, wanapomaliza zoezi la sensa, kazi kubwa iliyo mbele yetu Mheshimiwa Rais ni ulipaji wa fidia wa wananchi wa vijiji vile vitatu iliyopo milima ile. Mheshimiwa Rais, tuko tayari na mwezi wa 10, nawaambia wabunge pamoja na wananchi wenu tuko tayari kama serikali tunatekeleza maelekezo ya Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, liko jambo pia ambalo linahusu wizara yetu. Kumekuwa na kilio cha muda mrefu Mheshimiwa Rais, tangu ulipochukua madaraka ndani ya taifa letu ulikutana na changamoto ya Uviko 19, lakini tukakutana pia na changamoto ya vita vya Urusi na Ukraine. Mheshimiwa Rais, changamoto hizi mbili zilipelekea hali ya mfumuko wa bei kuwa mkubwa sana duniani kote, lakini ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako tunasimama mbele sasa, kifua mbele, bei za bidhaa zimeshuka kwa kiwango kikubwa. Mheshimiwa Rais, nayasema haya nikiwa na mfano halisi kutoka hapa hapa Njombe ambao tumeongea na wafanyabiashara, tumeongea na wakulima wetu, tumeongea na wananchi wetu.
Mheshimiwa Rais, mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 4 mfuko mmoja wa simenti, mfuko mmoja wa saruji ulikuwa unauzwa kuanzia 18,000 mpaka 22,000 kwa saruji ile ambayo tunatumia sisi wananchi kujengea nyumba. Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako ulituelekeza kama wizara, tukaitana na wenye viwanda vyote vya saruji. Ndugu wananchi, niwaambie jambo moja, tuna kila sababu ya kumwombea sana Mheshimiwa Rais wetu. Tulipokutana na wale wenye viwanda, Mheshimiwa Rais, tulichokigundua ni kwamba walikuwa wakituhujumu. Waliligawa taifa letu katika vipande vipande, kwamba wewe kiwanda cha saruji cha Twiga utahudumia Dar es Salaam na Pwani peke yake, maeneo mengine asihudumie. Maana yake nini? Walikuwa wanatengeneza upungufu wa bidhaa ile uwepo wake sokoni. Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako, sasa nchi nzima ukienda utakutana na sementi ya Dangote, ukienda utakutana na sementi ya Twiga, ukienda utakutana na sementi ya Nyati, na bei imeshuka. Kwa bei ya leo hapa Njombe, Mheshimiwa Rais, mfuko mmoja wa saruji ni shilingi 14,500 mpaka shilingi 15,000. Umeishusha wewe bei, Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana. Mheshimiwa Rais, huko duniani tunatambua yanayoendelea, Mheshimiwa Rais. Bei ya chuma imeongezeka kwa kiwango kikubwa, lakini kwa mapenzi yako mema Mheshimiwa Rais, umeondoa tozo na kodi mbalimbali kwenye bidhaa hizi. Mheshimiwa Rais, mwezi wa 4 hapa Njombe tulikuwa tunanunua bando moja ya bati ya geji 30 tunayotumia sisi wananchi kwa shilingi 390,000. Leo hii Mheshimiwa Rais, kwa bei ya hapa hapa Njombe, bei ya bando moja ya geji 30 ni shilingi 350,000. Pongezi nyingi sana kwako Mheshimiwa Rais. Hii yote ni kupeleka unafuu wa maisha kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Rais wetu, kwa maelekezo yako tunaendelea kutekeleza. Mheshimiwa Rais, ukisikiliza sana mfumuko wa bei unaoongelewa, na hili napenda kuliweka wazi mbele yako. Mheshimiwa Rais, mfumuko wa bei unaoongelewa kwa kiwango kikubwa na huwa ni bidhaa isiyopanda bei, nayo ni bidhaa ya sabuni. Ni kweli sabuni imepanda bei sokoni. Kwa nini imepanda bei sokoni, Mheshimiwa Rais? Bei ya sabuni imepanda bei kwa sababu ndani ya taifa letu tunazalisha malighafi chache sana ya kuzalisha sabuni. Tunakopata malighafi hii ni kutoka nchi ya Indonesia ambako walifunga mipaka yao na hatukupata malighafi. Mheshimiwa Rais, napenda kupeleka matumaini kwa wananchi wako. Sasa Indonesia wamefungua mipaka yao, tunakwenda kupata malighafi ya sabuni, na ndani ya miezi mitatu, Mheshimiwa Rais, tumekubaliana na wenye viwanda vya sabuni, bei ya sabuni inakwenda kushuka, tutanunua katika bei yetu ya kawaida. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, na kuahidi mbele yako tutaendelea kusimamia maeneo haya na kupitia maelekezo yako kutoka kwa wafanyabiashara wetu mawakala wa saruji. Imesikika kipo kiwanda kimoja kinataka kuongeza bei kwa shilingi 700 kwa kila mfuko wa saruji. Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako, siku ya Jumanne nikiwa Dodoma, atakuwa ni mtu wa kwanza nitakayeonana naye ili tuweze kukubaliana kwa nini anaongeza bei, kwa sababu malighafi yake yote inapatikana hapa nchini. Mheshimiwa Rais, hatuna sababu na kuhakikishia bei ya saruji itaendelea kuwa katika bei inayokubalika na wananchi wetu waendelee kujenga nyumba imara. Miradi yote ya maendeleo iendelee kujengwa katika kiwango kizuri, kwa sababu malighafi zote za vifaa vya ujenzi umezishusha bei, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, baada ya maneno haya naomba nikushukuru sana. Asante.